Na leo sasa tunaingia katika jinsi ya kutoka pale. Naamini ya kwamba neno la Mungu limeshatutoa mahali pale tayari, lakini sasa kuna wale ambao labda hawajui wameshatoka.
Mm. Mhm. Ndio.
Sasa leo tunataka tuwasaidie waweze kutembea katika ushindi ule ule ambao Bwana amewapa katika Kristo Bwana.
Mm. Amen. Ndio, ndio, ndio.
Naam, asante sana.
Haya basi twende nalo.
Kwa hivyo ningependa kusema hivi kwa utangulizi, chochote ambacho kina mwanzo kina mwisho.
Mm. Mm. Amen.
Anything that has a date of commencement, it has a date of expiry, including water.
Mm. Mm. Including water.
Yes.
Oh.
The day maji inawekewa tarehe ya manufacture is the same same day wanaiwekea tarehe ya expiry.
Mm. Mm-hmm.
Wakati maji iko baharini ama iko mahali popote, hainanga expiry, maana iko mahali lakini the day inawekwa tu siku ya kutengenezwa, hapo labda wakati wameiweka kwenye chupa, hapo hapo ndipo wanaweka tena siku yake ya kuexpire.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Yes.
Inamaanisha Mungu hakuumba mtu yote, Mungu hajaumba mtu yote na matatizo ama na kukwama, stagnation, ama na mambo ambayo anapitia.
Mm. Yes.
Hakuna mtu ambaye ameumbiwa mambo kama hayo.
Mm.
Mungu ameumba mtoto wake kusucceed, kuendelea kwa kila kitu vyema.
Ndio.
But the day ulianza kukwama, ulianza kuingia katika stagnation, upande huu mwingine is the day God created your time of expiry from that stagnation, from that situation.
Yes. Yes. Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Kwa hivyo inamaanisha kwa kila hali ambao umekuwa umekwama ndani, hey, inua kichwa chako juu, uangalie kuna mahali pengine pa kutoka katika tatizo hilo.
Yes. Ndio. Yes. Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Na hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hivyo leo hii tunapokuongelesha, tunajaribu kukusaidia uweze kuelewa.
Yes.
Kuna uwezekano umetoka, unajua ukichukua kuku umlete mahali hapa, umfunge mguu, alafu baadaye umpe chakula, akae hapa kuanzia asubuhi hadi jioni.
Mm. Mm. Yes.
Jioni uje ufagie uchafu, umrudishe kwa nyumba, kesho yake asubuhi tena umrudishe.
Mm. Mm-hmm. Ndio.
Baada ya siku kama 3-4 hivi, huyu kuku ukimleta na umweke hapo pasipo kumfunga, kuku hataenda mahali, anabaki hapo hapo.
Mm-hmm. Yes. Mm.
Ni kwa sababu kuku anadhani bado pia amefungwa, maana amezoea kukaa pale siku kadhaa kama amefungwa.
Mm-hmm. Yes.
Inamaanisha kwamba kuna watu ambapo wengine Mungu ameshawafungua, lakini kwa sababu ya kukaa katika tatizo fulani kwa muda mrefu, wanadhani bado wamefungwa, wanadhani bado wako mahali pale.
Ndio. Mm-hmm. Yes.
Na ndiposa leo ningependa tuweze kusoma andiko hapa, kitabu cha Zaburi.
Mm. Mm-hmm. Zaburi.
Naam, Zaburi 119 mstari wa 130.
Mm-hmm. Mm-hmm. 119 verse 130.
130. Naam.
Uh-huh.
Kwa hivyo kuna watu wengi, unajua mtu anaweza pitia matatizo mpaka akadhania hii ni yangu, hii ni sehemu yangu, hapa ndipo mimi nilipangiwa kukaa, akaita ni yake.
Mm. Mm-hmm. Mm. Mpaka kaita yangu. Yes.
Amegonjeka mpaka anasema haya magonjwa yangu.
Magonjwa yangu ndio.
Ehe, umefika eh?
The entrance of your words, entrance of your words gives light.
Mm-hmm. The entrance of your word. Ehe. Hey.
It gives understanding to the simple.
Mm-hmm.
Ndio hiyo.
Ndio hiyo.
Mm.
Inasema kuingia kwa neno lako Mungu kwanitia nuru na kwaleta ufahamu kwa mtu mjinga ama kwa kutoelewa kwangu.
Yes. Mm-hmm. Yes.
Yaani neno la Mungu linapoingia linakufungua macho, linakutoa katika hali ya kutojua ambayo ulikuwa nayo, linakuingiza katika hali ambayo sasa unastahili kukua.
Mm. Mm-hmm. Ndio.